Limewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la Jeshi la Polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari Jeshi la Polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa. Watuhumiwa hawa, kulingana na swala ambalo nimelieleza, ni 14, lakini wamo baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe, Tundu Antipas Lissu, lakini pia yumo Godbless Lema. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine ambao walikuwa wakiendelea kuhamasisha na kujaribu kufanya hayo maandamano, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Peter Lazaro Ngolongi. Yupo pia mtu ambaye amefahamika kwa jina, amekamatwa pia Revocatus Theodori Mlai, amekamatwa Paulo Musi, Shabani Mabela Kinda, Abubakar Abedi, Emmanuel Ruben Ntobi, Sylvester Gaspar, Rael Peter Bundala, Mary Isaac Nungu, yupo pia Bakari Habibu Salum na Mary Bakari Habibu Salum. Hawa ni baadhi ya watu ambao tayari tunawahoji, tunawashikilia ili tuone taratibu za kisheria zinatuelekeza nini cha kufanya kulingana na katazo ambalo Jeshi la Polisi lilitoa kulingana na matamko yao mbali mbali ambayo yalikuwa na viashiria vya kutishia kuvunjika au kuhatarisha kwa amani katika jiji la Dar es Salaam ambalo ndilo walilichagua kwamba watafanya maandamano hayo. La polisi rasmi linauhabarisha umma watu hawa wamekamatwa na wanahojiwa, na taarifa zinazozagaa mitaani kwamba wametekwa kama ambavyo imekuwa desturi kwa baadhi ya watu wanazopenda habari hizo sio za kweli. Watu hawa wamekamatwa na Jeshi la Polisi na wanaendelea na mahojiano yatakayozingatia misingi ya kisheria.